Kesi ya mbunge wa jimbo la Kigoma Mjini, hapa tukimzungumzia Baba Levo, imeweza kuvutia watu wengi katika mitandao ya kijamii na katika jamii yetu kufuatana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kutokana na kile ambacho mashahidi wamekuwa wakikisema katika kesi hiyo mahakamani. Hapa kuna vitu ambavyo tumeweza kuviona katika wale ambao walienda kutoa ushahidi, ambapo shahidi namba 10 katika kesi ya uchaguzi inayomkabili mbunge wa Kigoma Mjini Clayton Chiponda maarufu kama Baba Levo, shahidi namba 10 alieleza kwamba, ambaye ni mjumbe wa BAKWATA, alieleza kwamba Baba Levo aliwaonga shilingi milioni 300 na akakiri kwamba wana haki ya kushtakiwa. Lakini haikuishia hapo. Hapa kuna mwingine, huyo alikuwa ni shahidi namba 5 katika kesi hiyo ya uchaguzi inamkabili bwana Baba Levo. Shahidi amedai kuwa alitekwa na UVCCM na mwingine alimuhusisha Baba Levo katika kutekwaji huo. Tukiachana na hilo, kesi nyingine au kitu kingine kilichoibua mjadala katika kesi hiyo alikuwa ni shahidi namba 4. Shahidi namba 4 ambapo amesema kwamba amemuibulia Baba Levo madai ya kwamba Baba Levo alitoa ongo ya shilingi milioni 1 kwa huyo shahidi. Sasa tuanze moja kwa moja kuweza kukusogezea kile ambacho kiweza kujiri katika kesi hizi za Baba Levo, hii tuweze kujua ni kipi kilichoweza kujiri mahakamani. Tutaanza kwanza na huyu shahidi namba, tuanze na shahidi namba 4, alafu tutakuja kwa shahidi namba 5, alafu tutamalizana kwa shahidi namba 10. Huyu shahidi namba 4 alikuwa anajulikana kwa Luma Akilimali, shahidi wa 4 katika kesi ya uchaguzi inayomkabili Mheshimiwa Baba Levo, mbunge wa Kigoma Mjini kupitia Chama cha Mapinduzi. Ameelezea Mahakama Kuu Masjala Ndogo Kigoma alimuona mbunge huyo akitoa rushwa ya shilingi milioni 1. Shahidi huyo ambaye pia ni mmoja wa walalamikaji katika kesi hiyo ametoa madai hayo wakati akitoa ushahidi wake katika kesi hiyo siku ya Jumatano mnamo Julai 8 mwaka 2026 wakati akihojiwa na wakili wa mlalamikaji Bwana John Seka. Katika maelezo yake ya ufafanuzi wa majibu yake aliyoyatoa wakati akihojiwa na wakili wa walalamikiwa, amedai kuwa Baba Levo alitoa rushwa hiyo kwa mtu mmoja aliyetajwa kama Mwantum katika mkutano wa kampeni, akamtaka amwombee kura. Baba Levo alitangazwa mbunge katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka 2025 akimshinda mpinzani wake mkubwa kutoka ACT Wazalendo Bwana Zitto Kabwe. Shahidi huyo ambaye ni Luma na wenzake watatu Pendo Kombolela, Luma Mwita na Johari wamefungua kesi hiyo wakipinga ushahidi wake. Kesi hiyo ya uchaguzi nambari 28949 ya mwaka 2025, mbali na yeye Baba Levo ambaye ni mlalamikiwa wa pili katika kesi hiyo, walalamikiwa wengine ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Kigoma Mjini na mwanasheria mkuu wa serikali. Walalamikaji hao wanadai kuwa uchaguzi huo haukuwa huru na haki kwa kuwa uligubikwa na kasoro nyingi za kisheria na kanuni za uchaguzi. Wanabainisha kuwa kasoro hizo ni pamoja na ukiukwaji wa taratibu, kanuni na sheria za uchaguzi, vitendo vya rushwa na udini vinavyoonyeshwa na mlalamikiwa wa pili wa Baba Levo vilivyoonyeshwa na mlalamikiwa wa pili ambaye ni Baba Levo. Hivyo wanaiomba mahakama hiyo pamoja na mambo mengine iamuru ufanyike upekuzi na uhesabuji upya wa karatasi za kuweza kupigia kura na kisha ibatilishwe na kuweza kutengua uchaguzi huo. Awali akiongozwa na wakili walalamikaji John Seka, shahidi huyo Alieleza mahakama kwamba atatoa ushahidi wake kwa njia ya maandishi ambayo tayari yalishawasilishwa mahakamani na akaiomba mahakama iupokee. Jaji Victor Nongwa aliyesikiliza kesi hiyo katika uamuzi wake amesema kuwa mahakama ikaupokea. Kisha akaanza kuhojiwa maswali ya dodoso na mawakili wa mlalamikiwa. Akihojiwa na wakili wa serikali Bwana Rumisha, shahidi huyo ameeleza kuwa uchaguzi huo ulikuwa ni wa, amesema kwamba uchaguzi huo alikuwa wakala wa ACT Wazalendo, lakini amekiri kuwa katika ushahidi wake wa maandishi hajasema kuwa alikuwa wakala katika kituo gani. Amekiri kuwa japo katika maelezo yake ametoa tuhuma za rushwa, lakini yeye binafsi hakuziona moja kwa moja bali kupitia mitandao ya kijamii. Shahidi huyo amesema kuwa katika ushahidi wake kama mawakala waliozuiwa kuweza kukagua kituo, lakini alipopewa sheria ya uchaguzi na madiwani wa bunge na rais na kutakiwa kusoma majukumu ya wakala, amekiri kuwa kukagua kituo si miongoni mwa majukumu ya mawakala. Akihojiwa na wakili wa Baba Levo Thomas Msasa, shahidi huyo amekiri katika maelezo yake ya maandishi kuhusu vitendo vya rushwa alivyoviona wakati wakiangalia mitandaoni na wanachama wenzake wa kata ya Kisingirima. Hata hivyo, amekiri kwamba hakusema walikuwa wangapi, walikuwa wakiangalizia wapi, wala kwamba video hiyo ilirekodiwa wapi na nani na kwa kutumia kifaa gani, na kwamba hana utaalamu wa kuweza kujua video nyingine mitandaoni huwa si za kweli. Wakati akihojiwa na wakili Seka, shahidi huyo amefafanua madai hayo ya rushwa kuwa ni siku ya tukio Baba Levo alimuita jukwaani Mwantumu akamtambulisha kuwa ndiye anayemfanya arudi Kigoma kuweza kugombea ubunge. Shahidi huyo amefafanua kuwa Baba Levo alieleza kwamba Mwantumu alimlilia sana kuwa anatakiwa arudi Kigoma kuweza kugombea ubunge kwa kuwa watu wa Kigoma wananyanyasika. Hivyo alimpatia Mwantumu kiasi cha shilingi 500,000 na akaahidi kiasi kingine atamalizia, kisha akamvalisha sare za CCM, kisha akamtaka amwombee kula na Mwantumu akapiga magoti na kumwombea kura Baba Levo. Sasa huyo alikuwa ni shahidi namba 4. Twende moja kwa moja kwa shahidi namba 5. Huyu ni shahidi namba 5 katika kesi ya Baba Levo. Shahidi huyu ameweza kutoa ushahidi wake, ilikuwa tarehe hiyo hiyo Julai 8 mwezi wa Julai 8 mwaka 2026, wakati akihojiwa na mawakili wa mlalamikiwa baada ya ushahidi wake wa maandishi kupokea au kupokelewa na kupokelewa mahakamani kama sehemu ya ushahidi wake. Kesi hiyo imesikilizwa na Jaji Victor Nongwa, Mahakama Kuu Masjala Ndogo pale Kigoma. Baba Levo alitangazwa kuwa ni mbunge katika uchaguzi wa mwaka 2025, ule uchaguzi mkuu, akimshinda mpinzani wake Bwana Zitto Kabwe. Sasa shahidi huyo Pendo na wenzake watatu, ambapo kuna Johari Lum na Pendo Kombolela na Lum Akilimali waliweza kufungua kesi wakipinga ushindi wa Baba Levo. Kesi hiyo ya uchaguzi nambari 28949 ya mwaka 2025 ilikuwa inamhusu Baba Levo, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Kigoma mjini, lakini pia ilikuwa inamhusu mwanasheria mkuu wa serikali. Walalamikiwa hao wanadai kuwa uchaguzi huo haukuwa huru na wa haki. Wanabainisha kasoro hizo ni pamoja na ukiukwaji wa taratibu, kanuni na sheria za uchaguzi. Hivyo wakaiomba mahakama pamoja na mambo mengine iamuru ufanyike upekuzi na uhesabuji upya wa kura.
Akiongozwa na wakili wa mlalamikaji, shahidi huyo aliweza kueleza mahakamani kuwa atatoa ushahidi wake kwa njia ya maandishi ambayo tayari ulishawasilishwa mahakamani na akaomba mahakama iupokee. Baada ya mahakama kuyapokea maelezo hayo ya maandishi sehemu ya ushahidi wake, ndipo mawakili wa mlalamikiwa wakaanza kumhoji maswali ya dodoso kuhusiana na yale aliyoeleza katika ushahidi wake. Kwa mujibu wa ushahidi huo wa maandishi na wakati akiojiwa na wakili wa serikali na wakili wa Baba Levo Thomas Musa kwa nyakati tofauti, ameeleza kuwa alitekwa saa 6 usiku akaenda kutupwa maeneo ya kiwanda cha simenti. Huyo ni shahidi namba 5 ambaye anakuambia kwamba alitekwa majira ya saa 6 usiku na akaenda kutupwa katika kiwanda cha simenti. Ameeleza baada ya kupatikana alikwenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi. Kituo hicho cha polisi akokitaja na kwamba waliomteka wanafahamika na waliitwa kituoni hapo. Wakati akiojiwa na wakili wa mlalamikaji, katika kufafanua majibu yake alitoa wakati akiojiwa maswali ya dodoso na wakili wa mlalamikaji, ameeleza kuwa alitekwa usiku alipotoka kwenda nyumba jirani kuweza kutafuta chumvi, ambapo alipigwa na kujeruhiwa kwa marungu na vitu vyenye ncha kali na wakampora simu yake. Amebainisha kwamba baada ya kuachwa eneo hilo aliwasiliana na ndugu zake ambao walikwenda kumchukua, kisha akaenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi ambako alitajwa waliomteka ni viongozi wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, yani UVCCM, ambapo alikuwepo Abraham Makere na Emmanuel Chogero. Shahidi huyo ameeleza kuwa watekaji hao waliitwa kituoni wakampatia simu yake, na licha ya kuwataja watekaji wake, lakini polisi hawakuwachukulia hatua zozote. Shahidi wa sita kwa upande wake, Sheila Abdul alijitambulisha kama mama lishe, alieleza mahakama kuwa naye alitekwa na watu aliowaita mabaunsa wa Baba Levo, naye ndiye aliyewaamuru wamtendee hivyo. Amebainisha hayo katika ushahidi wake wa maandishi uliopokewa mahakamani na kuwa sehemu ya ushahidi huo. Kwa mujibu wa ushahidi wake huo, Baba Levo ni mwenyekiti wa CCM na baada ya kutekwa na watu hao alidai kuwa waliamrishwa na Baba Levo walinipeleka katika gari lake Baba Levo. Amedai pamoja na yeye kutekwa, pia baba yake mlezi Abdalla ambaye ni mwana CCM na kiongozi anayeheshimika Kigoma, naye alitekwa na Baba Levo na ndugu zake walifanyiwa vurugu. Amedai katika tukio hilo alimsikia Baba Levo akisema kuwa baba yake anamsaidia Zitto Kabwe kuweza kupiga kampeni. Amedai kwamba kutokana na tukio hilo, siku ya uchaguzi watu wengi hawakwenda kupiga kura, kwani tukio hilo lilikuwa ni na lengo la kuweza kuwatia hofu watu wasiende kupiga kura, hasa wa vyama vya upinzani. Hata hivyo, katika wakati akiojiwa na wakili wa serikali mwandamizi Stanley Karokora amekiri kuwa ajui idadi ya wapiga kura katika jimbo hilo wala aliyeathirika na tukio hilo katika uchaguzi huo. Pia Sheila amekiri kwamba uchunguzi wa jalada alilolifungua polisi bado alijatolewa majibu na anakiri ya kwamba si mtaalamu wa uchunguzi kwa kuwa majibu ya uchunguzi huo hayajatoka na hayawezi kuthibitisha kuwa kitendo hicho kilichofanywa ni utekaji.
Akiojiwa na wakili wa Baba Levo Thomas Msasa ameeleza kuwa alifika mahakamani hapo kuweza kutoa ushahidi wa matendo haramu na kuweza kuiamuru yaliyofanywa na Baba Levo. Sasa tukienda katika shahidi wa kumi, shahidi wa kumi naye alikuwa na mambo yake. Shahidi wa kumi yeye alitoa ushahidi wake ambao ushahidi huo uliacha maswali mengi. Sasa twende tukasikilize ushahidi wa huyu shahidi wa kumi. Shahidi wa kumi na yeye alikuja kutoa ushahidi wake hapa. Shahidi huyo ni Selemani Simba ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA. Alieleza kwamba walipokea shilingi milioni 3 kutoka kwa Baba Levo. Shahidi huyu ambaye ni mkulima na mkazi wa Ujiji, kata ya Kasingirima, ametoa maelezo hayo katika ushahidi wake wa maandishi uliopokelewa pale mahakamani na kuwa sehemu ya ushahidi mnamo siku ya Jumatano Julai 9 mwaka 2026. Sasa mbali na Baba Levo ambaye ni mlalamikiwa wa pili, walalamikiwa wengine ni msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kigoma mjini na mwanasheria mkuu wa serikali. Akiojiwa na wakili wa serikali mkuu Vivian Method kuhusu ushahidi wake wa maandishi, shahidi huyo Bwana Selemani amesema kuwa mgombea huyo alitoa fedha hizo mnamo Septemba 6 mwaka 2025. Hata hivyo, amedai kwamba tukio hilo aliko kwenye hati ya walalamikaji. Amesema ni kosa mgombea kuweza kutoa mchango kwenye shughuli za kidini kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, ingawa ajui ni kifungu gani cha sheria kinachokataza. Katika maelezo yake ya ushahidi wa maandishi, pia ameandika kuwa BAKWATA mkoa wa Kigoma walipewa rushwa kwa mgongo wa mchango kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, pia ni rushwa. Alipoulizwa na wakili Vivian kama anakiri uongozi wa BAKWATA mkoa ulipokea rushwa na una haki ya kuweza kushtakiwa, amejibu ndio, ulipokea rushwa na una haki ya kushtakiwa. Shahidi huyo katika mahojiano hayo amedai kuwa Baba Levo alitoa fedha hizo na akawaomba wamchague na kwamba wawaombe waumini wao wamchague, jambo ambalo shahidi huyo amedai ni rushwa pia. Shahidi huyo vilevile ameeleza kuwa mnamo Oktoba 23 mwaka 2025 alipewa mwaliko wa kuweza kushiriki katika kamati ya maridhiano iliyoandaliwa na mkuu wa wilaya wa Kigoma katika ofisi yake ambako walipewa pesa kwenye bahasha. Amefafanua kwamba pesa hizo alipewa katibu tawala wa wilaya ambaye ndiye aliyewagawia katika bahasha, na alipofungua bahasha hiyo akakuta pesa, lakini yeye hakuichukua, badala yake aliziacha kwenye kiti kwa kuwa nafsi ilimwambia hiyo ni rushwa. Alipoulizwa kama alikubali kwamba hajawasilisha ushahidi wote mahakamani ukiwemo wa video kuthibitisha madai yake, alikiri hana nyaraka ya uthibitisho huo, lakini pia alidai kutekwa. Shahidi huyo ameeleza kuwa siku ya uchaguzi mnamo Oktoba 29 alikamatwa na watu waliokuwa kwenye gari la polisi wakiwa wamefunika nyuso zao, pia walikuwa wamevaa sare za polisi, na kwamba baada ya kufikishwa kituo cha polisi Ujiji, ilikuja gari lingine aina ya Land Cruiser na akachukuliwa na watu asiowajua. Ameeleza tangu alipokamatwa aliachiwa huru siku iliyofuata saa 5 asubuhi alipoulizwa kama kwenye ushahidi wake ametaja namba ya gari hiyo, amejibu hajazitaja. Pia amedai kwamba alipochukuliwa na polisi kwenda kituoni alikuwa amefungwa kitambaa machoni na kwamba tukio la kutekwa kwake liliratibiwa na Baba Levo, huku akifafanua kuwa alijua hilo kwa kuwa waliomteka walizungumza hivyo wakiwa kwenye gari. Alipotakiwa kuweza kusoma alivyoandikwa katika maelezo yake, Ilibainika kuwa hakuna mahali ameandika kuwa kutekwa kwake kuliratibiwa na Baba Levo, lakini akasisitiza kuwa ana uhakika vijana wale walitumwa na Baba Levo. Alipoulizwa kama aliwahi kwenda kuripoti kituo cha polisi kuhusu tukio la kutekwa kwake mnamo Oktoba 29 mwaka 2025, amesema polisi hao ndio waliohusika kumteka, hivyo asingeweza kwenda kuripoti tena kwao. Kwa mujibu wa maelezo yake, kuteka kwake kulitia hofu kwa familia na majirani, hivyo wakashindwa kwenda kuweza kupiga kura. Alipouliza idadi yao walioshindwa kwenda kupiga kura kutokana na hofu hiyo, amejibu walikuwa ni takriban watu 26. Hata hivyo, amejibu kuwa hakuwasilisha mahakamani majina yao ya hao watu walioshindwa kwenda kupiga kura wala vitambulisho vyao na kuthibitisha kama walikuwa na sifa za kupiga kura. Akisoma sehemu nyingine ya maelezo yake ya ushahidi wa maandishi, akisoma sehemu nyingine ya ushahidi wake wa maandishi, akisoma sehemu nyingine ya ushahidi wake wa maandishi, amedai kwamba uchaguzi huo haukuwa uhuru na haki na kwamba uliingiliwa na watumishi wa umma akiwemo mkuu wa wilaya kwa kutoa rushwa na kumsaidia mgombea wa CCM dhidi ya mgombea wa ACT. Wakili wa Baba Levo akaoji. Akihojiwa na wakili wa Baba Levo Thomas Mansa, shahidi huyo ameeleza kuwa ni mwanasiasa mzoefu na kiongozi wa ACT Wazalendo akiwa mwenyekiti wa mkoa na kwamba sasa ni mwenyekiti wa ngome ya wazee ACT Wazalendo. Amedai kuwa uchaguzi wa mwaka 2025 hakushiriki katika kampeni kwa ajili ya mgombea wa ACT Wazalendo isipokuwa alimwombea kura kwa familia yake tu. Alipoulizwa kama amekubali BAKWATA haifanyi kosa kuweza kuomba michango kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, amesema haifanyi kosa. Alipoulizwa kama anamfahamu Sheikh Mlamba, amejibu ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa zahanati hiyo na akakiri kuwa ni moja ya viongozi wa dini wanaoheshimika. Hata hivyo, alipoulizwa kama Sheikh Mlamba ni mtu asiye na taswira ya kutiliwa shaka, amepinga akidai kuwa yeye ni binadamu tu na hawezi kutiliwa shaka. Akasema kwamba ni malaika pekee wasiokuwa na taswira ya kutiliwa shaka. Ameongeza kuwa hata yeye aliwahi kumtilia shaka Sheikh Mlamba. Alipoulizwa kuhusu fedha zilizotolewa na Baba Levo kama alikabidhiwa yeye, amejibu hakukabidhiwa wala hakuzihesabu, lakini akasema baada ya kupokea fedha hizo walifanya dua na yeye alishiriki. Hata hivyo, ameeleza kuwa hakuwahi kwenda kutoa taarifa za tukio hilo kwa viongozi wa dini wala katika taasisi za kuweza kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Badala yake ameeleza alifikisha swala hilo katika baraza la BAKWATA, lakini alikuandikwa kwenye muhtasari kwa kuwa waliona ni aibu. Walipoulizwa kama aliwahi kuona muhtasari huo, amejibu hajawahi kuona wala hajauleta mahakamani. Vilevile amekiri kuwa hajawahi kutaja hapa mahakamani majina ya wanafamilia wake ambao walishindwa kupiga kura kwa hofu. Akihojiwa na wakili John Seka anawakilisha walalamikaji katika maswali ya kuwasawazisha, amesisitiza kuwa kupewa mchango wakati wa kampeni kwa sharti la kuweza kumchagua anayetoa ni kosa. Vilevile akifafanua tukio la kuweza kutekwa kwake, ameeleza kuwa polisi ndio waliomkabidhi kwa watekaji na ndiyo maana akwenda kuripoti polisi kwa kuwa alijua katika mazingira hayo angeshindwa. Pia ameweza kufafanua kuwa akiwa kwenye gari la watekaji amefungwa kitambaa machoni, walikuwa wakimwambia Zitto wenu hatashinda, hapa ni Baba Levo tu, na kwamba kauli hiyo ndiyo iliyomfanya aamini kuwa walitumwa na Baba Levo.
Sasa mtazamaji na mfuatiliaji wetu, na hapa ndipo tulipofika mwisho kukusogezea hiki ambacho kwa tunakusogezea yaliyojiri katika kesi ya Baba Levo kwa siku ya juzi, yani siku ya Jumatano tarehe 8 tarehe 9, ambayo iliweza kujiri katika Mahakama Kuu Masjala ndogo pale katika mkoa wa Kigoma. Tuachie maoni yako, tuambie ni kipi ambacho unacho. Tukutane wakati mwingine na wasaa mwingine.